Kufanywa nini? Sisi wote hapa kila mmoja yuko free. Nalizungumza hili kwa sababu inawezekana wengine hamkulala leo. Lakini Mheshimiwa Dr. Shein amejieleza vizuri. Katika kampeni hizi kila mmoja atapewa mtu. Huyu ni wa fulani, huyu ni nani, huyu hafai, huyu nini. Wote hawa watatu wanafaa. Na ndiyo maana Central Committee imewaleta hapa. Lakini yupo anayefaa zaidi. Anayefaa zaidi ni jukumu lenu ninyi kumchagua ili atakayepeperusha bendera yetu. Nimewashukuru sana Mheshimiwa Hamisi pamoja na Profesa Mbarawa, wameeleza maneno mazuri, na nina uhakika hata wale 31, wale 20 na kitu ambao hawapo hapa, wengine wapo, nimemwona Pereira na wengine, wangeambiwa kuzungumza hapa wangezungumza kwamba wao waliomba, lakini baada ya mchakato wote wote sasa tunakuwa chombo kimoja, daima mbele. Mimi hapa niliomba kura za urais na mzee Pinda yuko hapa, na mimi nikampindua wakati ule. Nilikuwa na Makongoro Nyerere na wengine wengi, lakini tupo hapa na ni wajumbe wa Central Committee, ni wajumbe wa kikao hiki, wanatoa maamuzi. Kazi hizi ni temporary, ni za kupita. Kwa hiyo ni waombe ndugu zangu wagombeaji wote 31, kwanza nawapongeza kwa kuchukua fomu, lakini sasa atakayepatikana mmoja, huyo ndio tumuunge mkono. Saa nyingine maneno yanapitishwa na waupinzani na sisi tunayabeba CCM. Tusimame imara kwa ajili ya chama chetu, tuchague vizuri ili watu wakatuongoze vizuri, maendeleo yaendelee vizuri. Na mimi nina matumaini makubwa kwamba kati ya hawa watatu mmojawapo atakuwa rais wa Zanzibar. Baada ya kusema haya, kwa sababu sitaki kuwapotezea muda,